Ni Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Kitengo ni Bonga na Celeb, eh? Hello Madam Anjogo.
Yes, Mukaru Ng'ang'a.
Inakuwaje? Magix Enga.
Niaje niaje?
The Beat King mwenyewe inakuwaje?
Niko poa.
Malafta Ng'ashi representing the boy child hapa. Kalondu Musiemi.
Hello? Yes.
Inakuwaje?
Poa sana, uko aje?
Niko fiti kabisa. Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Joseph Njane.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa, nashukuru.
Poa sana. Hapa ni Mukaru Ng'ang'a kwenye kitengo cha Bonga na Celeb, hapa ni Nibs FM, eh?
Aha.
Leo watu wameniambia Mukaru Ng'ang'a tutafutie msomaji wa Dira ya Radio Citizen pale Joseph Njane.
Ehe.
Na akaniambia pia Joseph Njane pia ni msanii, na mimi nikamwambia wacha nimtafute Joseph Njane, na kwa bahati mzuri leo nimeweza kukupata.
Kabisa kabisa.
Na watu wananiambia wanataka kujua safari yako ya utangazaji ulianza vipi.
Ehe.
Kwanza ujitambulishe kwa majina yote matatu. Ama ni jina yote tatu ama ni majina yote matatu.
Sasa mimi nafahamika kama Joseph Njane. Jina la tatu tunaweza ongeza Gatete. Gatete ni babangu. Huyo ni babangu huyo.
Joseph Njane alianzaje safari yake ya utangazaji?
Aha. Sasa mimi mwanzo kabisa acha niseme safari yangu imekuwa ni ndefu. Kwa sababu nakumbuka nikiwa katika darasa la 4, nyanyangu ambaye sasa hivi ana miaka 102 aliniambia kwamba wewe utakuwa mwalimu ama mtangazaji. Kwa sababu nilikuwa nachukua redio, nachukua kitabu na kunja inakaa kama mic, alafu nasomea my siblings, dadangu na kakangu. Nawasomea habari.
Naam.
Sasa nilipenda sana kusikiza habari. Sasa kufika pale shule ya upili nikajiunga na ile club. Klabu ambacho kilikuwa kinashughulikia masuala ya utangazaji, ile wanaita journalism club. Mwanzo kabisa nikawa naibu mwenyekiti, kisha nikawa mwenyekiti. Sasa ilikuwa kila siku ya Jumamosi wakati wa entertainment, kabla ya kutazama filamu pale.
Naam.
Tunaanza kwa kuwasomea habari wanafunzi pale, matukio ya wiki. Tunafanya tu kama ni comedy hivi. Hatukujua kwamba kumbe tulikuwa tunaandaa jukwaa la kuzamia tasnia hii ya wanahabari. Sasa ikafika hapo nikamaliza. Nakumbuka nikiwa kidato cha 4, yule Ezekiel Kemboi alikuwa ameshinda tu nishani ya dhahabu. Nilikuwa katika kidato cha pili, alikuwa ameshinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi, michezo ya Olimpiki. Akaandaa sherehe kubwa, alikuwa jirani pale.
Naam.
Sasa nikaalikwa niweze kutoa habari. Nilisomea, watu walifurahia sana, wageni wengi maelfu, wabunge walikuwa pale, viongozi, wanariadha tajika.
Naam.
Wengi walinishauri kwamba wewe zamia wanahabari ukimaliza shule. Nilipomaliza shule nikaenda kusomea wanahabari. Kusomea pale nilikuwa nikiongoza darasani pale.
Naam.
Na tulikuwa na redio ya shule pale, na darasa letu ni mimi nilikuwa tu pale mwenyewe. Sasa nilipomaliza nikaenda attachment ya kwanza masomo ya nyanjani. Kuenda pale nikamaliza miezi mitatu. Mhariri akasema kazi yako ya kuridhisha sana, ni inafurahisha sana. Wakaniongezea mwezi mmoja, kisha baada ya kumaliza nikamwambia sasa mimi nataka kurudi shuleni. Wakaniambia sasa wewe nenda shuleni uulize kama wanaweza badilisha ile ratiba ya masomo. Yaani niwe nikiingia kule mchana nafanya kazi, mwisho wa mwezi wananipa kitu. Alafu ikifika sasa ikifika jioni unaenda darasani. Shule walikubali.
Naam.
Na hivyo ndivyo nilianza sasa kuanzia sasa kirasmi tasnia hii ya wanahabari. Sasa kutoka pale nikafanya na hiyo stesheni kidogo, nikapochiwa na nyingine, kukaa kidogo nikapochiwa sasa na ambapo nafanya sasa hivi pale Radio Citizen.
Joseph Njane,
Kabisa kabisa.
Safari yako umetupeleka mbio sana Joseph Njane, hata nikurudishe nyuma kidogo.
Ehe.
Na wengi wangetaka kujua kwamba Joseph Njane, wewe ni mwenye asili ya Kikuyu, wewe ni Mkikuyu wa kabisa, wewe ni Mkikuyu wa Kiambu.
Kabisa Wa Kiambu.
Lakini safari yako ama safari yako ya utangazaji ama safari yako ile ya kulelewa, umelelewa Kiambu peke yake ama uliweza kuguzia male maeneo ya Eldoret?
Mimi naweza sema kilichonisaidia zaidi katika wanahabari ni nilikolelewa, kwa sababu ndio nilizaliwa Kiambu, lakini malezi zaidi kusomea, nimesomea sana kule Uasin Gishu.
Naam.
Na sasa kwa sababu kulikuwa makabila tofauti, ilikuwa ni vigumu sana kuzungumza lugha ya mama, na Kiswahili pale kikanisaidia zaidi, ile kuzungumza lugha ya Kiswahili, Kiingereza ikanisaidia kabisa, kwa sababu nilikuwa nasema ningekuwa pengine Kiambu bado, sidhani kama ningekuwa mtangazaji. So saidia zaidi, ilinisaidia zaidi naweza sema vile.
Na after kutoka pale ama kutoka kwenye chuo, umesema kwamba ukiwa katika shule ya upili ulikuwa baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa pale kwenye klabu ya wanahabari na hapo ukakuwa na msukumo sana wa kufanya sana sana habari za Kiswahili.
kabisa,
Mbona ukapotelelea pande ya Kiswahili, unaogopa Kiingereza ama utasema Kiingereza kilikuja na meli?
Hapana, si kuogopa Kiingereza. Kiingereza pia naweza fanya, kwa sababu nikiwa pale shuleni tulikuwa na habari za Kiingereza na za Kiswahili. Lakini nilikuwa nafanya zote, nilikuwa nafanya Kiingereza, Kiswahili. Sasa mbona nikajikuta kwa Kiswahili hadi wa leo? Ni kwa sababu pale kazi ambayo nilipata ya kwanza kabisa ilikuwa ya Kiswahili. Sasa ikawa ndivyo hivyo, walonichukua kunipoach ni wale wa kutoka redio ya Kiswahili wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Ndio maana nikapendelea, lakini Kiingereza pia naweza chapa vizuri sana. Kabisa kabisa.
Na tukiingia kwenye masuala ile ya sisi kama watangazaji, Tunapitia masaibu mengi sana tukiwa kwenye ile nafasi ya kazi, tukiwa pale kazini.
Naam.
Ni kitu gani ushaiweza kuweza kuexperience ukiwa kwenye safari ya utangazaji ambayo ilikuweza kukuacha ukiwa umestuka sana? One of your worst experience as a journalist.
Acha niseme kuna matukio kadha, lakini tukio la kwanza lilikuwa mwaka ambapo kulikuwa na tukio ambalo watu walienda kuchota mafuta na kufuja kwa mafuta pale mtaa wa Sinaini hapa Nairobi. Basi watu kwenda kuchota mafuta pale ya petroli, yakalipuka, watu wengi waliungua zaidi ya 100 pale hivi. Sasa ilikuwa tunaenda pale kukusanya habari.
Naam.
Inabidi ukanyage mili ya watu bila kujua, kwa sababu wameungua, wamefanana na ardhi. Kila mtu huwezi jua ni binadamu, unashtukia umekanyaga mtu lakini hujui ni mtu. Hilo lilikuwa tukio la kwanza. La pili, kuna wakati tulikuwa tunaenda kufanya habari, kuchukua matukio ya kampeni, ni mwaka 2017. Pale kaunti ya Baringo, tukaenda pale uwanja mdogo wa ndege wa Wilson. Basi kuabiri ndege ikapata hitilafu tukiwa hewani, ikaanguka bahati mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu ni mzuri, kwa sababu binafsi nilitoka bila hata alama yoyote. Sasa hapo ndio naweza sema ni kisa cha pili ambacho pengine naweza sema kilikuwa ni changamoto kwangu katika safari hii. Naam.
Kwanza niseme pole sana Joseph Njane kwa hilo ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa limenishtua sana.
Watu walishtuka sana kwa sababu ilikuwa kwenye vyombo vyote vya habari. Watu walikuwa wameshtuka sana na walikuwa wanapeperusha moja kwa moja. Sasa watu walikuwa na hofu, wanasema alafu unajua mtu ambaye umezoea kumsikia, umekuwa ukimfuatilia, unasikia ndio huyo amehusika kwenye ajali na ni ya ndege. Wajua ajali nyingi za ndege juzi ndege imeanguka kule Brazil, wote abiria 62 wakafa. Ni asilimia chache sana ambayo huwa kuna manusura. Kwa hivyo mtu anaposikia ndege imeanguka, mtu anashangaa, anashtuka sana. Lakini yote tunashukuru Mungu alitufanyia ile tunasema ni maajabu, ndio hayo miujiza, ndio hiyo sasa.
Joseph Njane, mimi ningeweza kuulizwa kama ama mtu ambaye anakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, anakufuatilia maisha yako sana.
Naam.
Wewe ni mtu ambaye unasifia sana masuala ya yani ile kukua mtu ambaye ni mwokovu sana, yani unakaa kwenye njia za Mwenyezi Mungu. Acha niseme hivyo. Ambapo pia wewe ni msanii ambaye unafanya nyimbo za Injili.
Naam.
Wacha sasa tuingie kwenye safari yako ya wanamuziki. Ulianzaje safari yako ya wanamuziki?
Nikiwa shuleni nilikuwa naimba, nilikuwa kwenye kwaya ya shule pale, tulikuwa tunashiriki katika mashindano ya uimbaji. Lakini nikaacha kiasi nilipojiunga na chuo, na kutoka hapo safari ilianza sasa baada ya kuingia niliko sasa hivi. Nilikuwa nimetumwa na mkubwa wangu kwenda kuomba nyimbo pale Msanii Records, ambao ndo wamiliki wa Msanii Music Group na Msanii Records. Sasa kufika pale kuomba nikakuta wanarekodi wimbo ambao wangetoa wiki hiyo, wakaniuliza tu tukipiga utani tu pale. Wakaniuliza, wewe unaweza imba? Nikamwambia naweza imba, nilikuwa naimba kitambo. Wakanipa chorus moja nikaimba pale. Wakaniambia sasa wewe hatukuachilii bwana, wewe sasa utakuwa mwenzetu hapa.
Naam.
Na nikamwambia sasa muda ndio changamoto kwangu, sijui itakuwaje. Lakini wakaniambia wewe usishtuke na muda, wewe tutakupanga.
Naam.
Sasa kuanzia hapo wanasema the rest is history, na hivyo ndivyo nilijiunga na Msanii Music Group, kikundi ambacho kilianzishwa tu wakati wa janga la COVID-19, na vijana tu ambao walikuja pamoja wakati watu hawakuwa na ajira, walikuwa wanakaa nyumbani kwa sababu ya ile COVID-19.
Naam.
Wakatoa wimbo wa kwanza wakaweka kwenye YouTube. Watu wakasema toeni nyimbo zaidi. Sasa hivi kwenye YouTube wana karibu a million subscribers.
Na kuna mna hii
Alafu nyimbo zaidi ya 130. Kabisa kabisa, na mapokezi yamekuwa mazuri kwa sababu tumekuwa tukifuatiliwa zaidi ya sio tu Kenya bali pia mataifa mengine ya Afrika, kule mabara Asia, Ulaya, Marekani, kwingi tu, na tumeweza kupata mialiko pia hapa barani Afrika kule ng'ambo.
Naam.
Kwa hivyo ni safari ambayo vile vile naweza sema tumepiga hatua.
Naam.
Naam.
Na kwa msikilizaji ambaye angetaka ama kuna swali ambalo ningetaka kukuuliza tunapomalizia mahojiano yetu ya siku ya leo.
Naam. Aha.
Najua kwa sasa hivi unaazimia kwa miaka 5 ijayo unaazimia kukua wapi ama unaazimia kufanyia kazi gani ama kampuni gani hapa duniani?
Mimi nadhani mahali ambapo nimefika huwa nashukuru Mungu, na kilichosalia sasa hivi huwa nasema nikiondoka niliko sasa hivi, basi litakalosalia ni kufanya katika mojawapo ya vituo vya kimataifa na ama kufanya kazi nyingine tu tofauti kabisa, na hapo ndipo nitakuwa nimemaliza sasa kazi yangu hapa ulimwenguni. Kabisa kabisa.
Shukran sana Joseph Njane.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Producer wangu na Ukashi Muridhi ananitania hapo akiniambia wakiwa na Katrina hapo wananiambia kwamba wewe mna ama familia moja, mmetoka familia moja na Gatete Njoroge ama kunaendaje?
Aha. Naweza sema kwamba familia yetu ni kana kwamba naweza sema Mungu ametubariki na talanta za utangazaji, kwa sababu karibu kila kituo nina mmoja wanafamilia kule Citizen Royal Media kwa ujumla. Kuna Gatete Njoroge pale, kuna upande wa pili huyo ni binamu yangu, alafu NTV pale kuna binamu yangu pia anaitwa Esther, alafu kuna pale vile vile naweza sema vile vile hapa anayeniuliza maswali sasa hivi, kwa watu wasiojua kuna uhusiano wa karibu zaidi, huyu ni mwanafamilia pia huyu.
Ni waambie tena wakaweza kusikia.
Huyu ni mwanafamilia huyu pia wa karibu zaidi zaidi zaidi. Kwa hivyo unaona ni kana kwamba kila kituo tuna mwanafamilia pale. Kwa hivyo Mungu ametubariki zaidi zaidi zaidi, kwa sababu unaona talanta, ametumia talanta na kutuweka mahali ambapo vile vile tunaweza badilisha maisha ya watu kupitia utangazaji. Kabisa kabisa, na tunashukuru Mungu kwa hilo na tunajivunia vile vile.
Naam, shukrani sana Joseph Njane kwa wakati wako.
Pia mimi nikushukuru zaidi na wenzako pale, na nikwambie kwamba wanasema safari ya mbali huanza kwa maili moja tu.
Naam.
Kwa hivyo ndio mwanzo tu, umepiga hatua, najua kwamba unaenda mbali.
Amina.
Nyota ndiyo imeanza kung'aa.
Naam.
Na utatumika kama chombo cha kubadilisha wengi kupitia kipaza sauti unachotumia sasa hivi. Kabisa kabisa.
Shukran.
Nashukuru sana kwa muda wenu na kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wasikilizaji.
Naam, na pia sisi tumefurahia sana kwa kuzungumza naye siku ya leo.
Aha.
Maproducer wangu wote wawili, Katrina na Akashi Muridhi, na DJ wangu anaitwa DJ Meru Icon.
Aha.
Wamekusalimu sana na wananiambia kwamba watakuweza kusikiza kwenye Dira ya Radio Citizen.
Nashukuru sana, wasalimu sana kina Katrina hapo. Waambie siku moja tutakutana tu, siku moja nitakuja pale moja kwa moja, hasa haitakuwa kwenye mawimbi kasi haya ya simu segezi.
Naam.
Kabisa kabisa.
Tumekukaribisha sana hapa kwenye studio zetu za Nibs FM.
Nashukuru sana.
Na uwe na siku njema Bwana Joseph Njane, na wasalimu wote mnaofanya nao kazi.
Nitawasalimu sana sana, nanyi muwe na wakati mwema. Wewe kina Katrina wazalishaji wa kipindi pale.
Naam.
Pamoja na msikilizaji wenu popote alipo.
Shukran sana Bwana Joseph Njane, na ukae na usiku njema.
Nashukuru sana pia nanyi, jioni njema, asante.
Pia naye shukran sana.
Okay, asante.
Kama mnavyosikia, kwanza nigusia kwamba Joseph Njane ameweza kuiweka wazi ya kwamba Mukaru Ng'ang'a ni mojawapo tu ya wanafamilia ambao wanafanya tasnia ya wanahabari. That's my cousin anaitwa Joseph Njane. Namshukuru sana kwa kunipa wakati mwema, tumezungumza naye leo kwenye kitengo cha Bonga na Celeb. Na ni ushukuru kila mtu ambaye ametekeleza kipindi cha leo, watekelezaji wa kipindi cha leo, Kashi Moreidhi, Katrina, DJ Meru Icon, wote niwashukuru sana kwa kutekeleza kipindi cha siku ya leo. Na nasema Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi. Imekuwa ni kitengo cha Bonga na Celeb siku ya leo. Ni Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Kitengo ni Bonga na Celeb. Hello Madam Anjogo.
Yes, Mukaru Ng'ang'a.
Inakuwaje? Magix Enga. The Beat King mwenyewe, inakuwaje? Malafta Ng'ashi representing the boy child hapa. Kalondu Musiemi.
Hello. Yes.
Inakuwaje?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti kabisa. Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Naam, shukrani sana msikilizaji, nimeweza kumaliza kitengo cha leo kwenye Bonga na Celeb. Tukiweza kupatana naye siku ya kesho. Jina langu ni Mukaru Ng'ang'a, inshallah tukiweza kupatana Mwenyezi Mungu akijalia.
Took time to let you know. Try to forget you. You're unforgettable. It's 24 hours in a